Yo, mambo vipi? Hii ni One Minute, sehemu pekee ambayo nakupatia updating story zote kutokea ulimwenguni ndani ya sekunde 60 tu, na maanisha sekunde 60 tu ambazo zinaitengeneza 1 minute. Ebana, katika mitandao ya kijamii hii leo na jana kumekuwa na trending story ambayo inamhusisha Vanessa Mdee ambaye aliposti jana kuwa ana ujauzito. Aliweza kuposti katika Instagram account yake ujauzito ambao ameupata na star wa muziki kutokea Marekani mwenye asili ya Nigeria anafahamika kwa jina la Rotimi. Ujauzito huo umezua gumzo sana na watu wengi wamekuwa wakiujadili. Kila mtu amekuwa na mtazamo wake kuhusiana na ujauzito huo. Wapo wengi ambao wameenda mbele zaidi na kusema, je, ilikuwaje hakuzaa na Jux ama Jux hawezi kumzalisha? Kwa hiyo kuna maswali mengi ambao watu wamekuwa wakijiuliza kutokana na hilo. Kuna watu wengi ambao wamempongeza kwa kupata ujauzito na wengine wameendelea kuwa na maswali kama hayo. Lakini pia leo Jux ameibuka na wimbo wake ambao unaitwa Sina Neno ambao ameutoa saa chache kutoka sasa. Ndani ya wimbo huo amezungumzia namna ambavyo amebariki kitendo ambacho Vanessa amekifanya na yuko free, hana tatizo naye kwa kupata ujauzito na anaombea maisha mema. Amebariki kabisa kitendo hicho na anaonyesha kwamba hana tatizo na kila kinachoendelea. Bana, jambo ambalo limechukuliwa kitofauti tofauti na baadhi ya watu. Kuna watu ambao wamempongeza Jux kwa kufanya hivyo, kwa kuona kwamba amebariki kitendo hicho, lakini kuna watu ambao bado wanamponda Jux kwa kuamini kwamba Jux alikuwa bado yuko na mapenzi. Ukumbuke kama kapo kati ya Jux na Vanessa ni kapo ambayo imekaa kwa muda mrefu sana na ni moja kati ya kapo ambayo ilikuwa ikipendwa sana, lakini kama unavyoona saizi mambo yamekuwa ups and down, vitu vimebadilika. Leo hii Vanessa yuko na ujauzito wa mwanaume mwingine ambaye ni Rotimi baada ya kuachana na Jux. Tusubiri tuone nini kitaendelea, na nikuombe kujua una maoni gani kuhusiana na hili ambalo limetokea. Unaweza ukatufollow on Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina la Dino Television. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina hilo hilo la Dino Television. Asante, tukutane wakati mwingine.